Moja kati ya ziara ambazo tulianza kisiwani Pemba kwa ajili ya kuangalia ajira kwa vijana kupitia idara ya maendeleo ya vijana. Hapa sasa hivi tupo katika kijiji cha Kitogani katika wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, na tunaangalia harakati za ujenzi wa greenhouse pamoja na visima, ingawa hali kidogo inaridhisha tofauti na kipindi ambacho tulikuja wakati wa nyuma. Nipongeze kwamba JKU bado wanaendelea kuchukua hatua za kurekebisha yale matatizo ambayo yote yameanza kujitokeza, na kwa upande wa greenhouse kwa hapa Kitogani iko vizuri na vijana wamekiri kwamba wameanza kuzalisha, kweli hali kidogo inaridhisha. Na kwa upande wa kisima bado kuna changamoto za hapa na pale, lakini wameahidi kwamba ndani ya wiki hii wataweza kuitatua changamoto hiyo. Na kwa upande wa kisima ambacho kipo Muungoni pia nacho vijana wamekiri kwamba kina maji ya kutosha na kinafanya kazi vizuri. Changamoto ni yao wenyewe tu vijana kwamba bado lile eneo ambalo walitegemea kupanda kwamba bado linasumbuliwa na wanyama, lakini hilo limo ndani ya Itusie, baina ya Itusie na vijana tutakaa nao pamoja, nini cha kuwashauri na nini cha kufanya ili kuhakikisha pale kwamba wanafanya shughuli zao bila usumbufu wowote. Na changamoto kubwa labda bado ipo kwa upande wa Makunduchi ambako kule tumeona kwamba bado hali ya kisima bado maji hayajawa ya kuridhisha, lakini na greenhouse pia nalo limechanika, ingawa wenzetu wa JKU wamechukua dhamana kwamba watalifanyia kazi na baadaye tena wataleta mrejesho kwetu ili kuhakikisha kwamba tunakabidhiana kwa usalama na ili sote tuna lengo moja la kwamba ni la kuwanyanyua vijana. Kwa hiyo na imani kwa hatua hii na ufuatiliaji wetu umezaa matunda kuona kwamba kila mmoja anawajibika ipasavyo katika nafasi yake. Hivyo vijana na watawajibika kwa nafasi yao, lakini na JKU kwa yale machangamoto ambayo tumeyakuta wameahidi kwamba watafanyia kazi na hatutoridhika kupokea miradi kama zile changamoto zote ambazo tumekubaliana hawajazitekeleza. Ni imani yangu kwamba watatekeleza hayo na miradi itafanya kazi na walengwa itafikia kwa walengwa kama ambavyo tumetarajia. Niwaambie tu vijana wangu kwamba waendelee kupambana na wasivunjike moyo, kwa sababu changamoto hizi za hapa na pale ni kawaida ya maisha ya mwanadamu, lakini tumo katika kupambana kama wizara, kwa sababu hili jukumu ni la Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kuwasaidia vijana, lakini pia tumo katika kupambana na tutajitahidi kwamba pia kuwatafutia elimu ambayo itaendana na kile ambacho wanachotaka kukiendeleza katika maisha yao na kwa ajili ya taifa kwa ujumla.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii ya kuelezea nadhani hali halisi ya mradi huu wa kuwezesha vijana kwa upande wa ujenzi wa greenhouse wa nyumba vitalu pamoja na uchimbaji wa visima. Mradi huu ulianza rasmi hasa mwaka 2019 ambapo tukabidhiwa uchimbaji wa visima pamoja na ujenzi wa greenhouse kwa Unguja na Pemba. Mradi huu ulianza na changamoto za namna kama mbili tatu hivi, ambapo namna mojawapo kwamba ilikuwa ni swala la nategemea upembuzi yakinifu mradi ufanyike kidogo, haukuangalia kwa kina hasa maeneo kwanza ujenzi wa greenhouse yenyewe, maeneo gani hasa mazuri kwa moja. Na nafikiri changamoto ya tatu ilitokea ni swala la utaratibu wa makabidhiano wa mradi kwa moja. Mradi ulianza Novemba, JKU ilifanya kazi ya ujenzi kwa takriban miezi mitatu kabla na mkataba, kwa maana Disemba, Januari, Februari, Machi, kwa sehemu kubwa sana mradi tayari ushakamilika kwa zaidi ya asilimia 90 yani. Sasa tatizo lilitokea pale mahala kwamba nani ukabidhiwa ile mradi wa kiasi fulani yani. Ndio palikuwa na tatizo hapa mahala moja kwa moja yani. Kwa kuna baadhi ya greenhouse yalimalizika mapema sana sana pamoja na visima yani. Na kuna maeneo mawili matatu hivi kidogo yalikwama kwa sababu moja au mbili yani. Kuna moja kidogo ardhi kutoka pale mahala ilikuwa kidogo si nzuri, maana ardhi kidogo jiwe gumu, kwa hiyo itachukulia muda mrefu kurefuka. Lakini upande wa pili vile vile kuna baadhi ya maeneo hivyo hivyo kwamba palikuwa kama swala la kutokufahamiana baadhi ya wasimamizi wa ule mradi wenyewe kwa moja. Kwa hiyo sio matatizo yanafanya kwa moja. Lakini kwa ujumla kazi imefanyika vizuri mpaka sasa hivi tulipofikia, na nadhani kwa zaidi ya asilimia 90 na ya mradi huu tayari tumekamilisha kwa hatua si mbaya sana, na hizo hatua nzuri yani. Kama mfano leo tumetembelea sehemu tatu tayari, Makunduchi, Muungoni na Kitogani hapa sasa hivi tulipo. Makunduchi ndio pana tatizo kwamba tayari pashafanya kazi zaidi mara tengeneza ile greenhouse, lakini kwa sababu ndio eneo la wazi la upepo, kwa hiyo kumetokea tatizo la kuchanika ile greenhouse la upepo kwa moja. Lakini kisima pale tumechimba rafiki kisima kiko vizuri vile vile, maji chini yaonekana si kidogo kama inavyosemekana, maji ni mazuri hivyo hivyo. Lakini tatizo leo wasema pale juu tufanye marekebisho zaidi kwa upande wa kufunika. Na hii natibu tumekubaliana kwa tutaliangalia katika mkataba wanasemaje kwamba je, mkataba wanasema kwa visima vifunikwe ama viwe wazi yani. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba itabainika kwamba visima vifunikwe, tutafanya kazi hiyo mara moja bila sababu yote mara moja. Kwa upande wa Kitogani hali iko vizuri kabisa kabisa, ni hali ya Muungoni tumekabidhi pale kisima iko vizuri, maji yanatoka kutosha kama kusema vijana, na hivyo hivyo hapa Kitogani yani.
Nadhani vijana hapa baada ya muda fulani kwamba kidogo atapanua mradi wao, akasema kidogo atakuongeza chini kisimani. Kwa hiyo swala la kuongeza kisima hapa limekuja kwa sababu vijana atapanua mradi nje ya greenhouse yani. Kwa nataka maji ya ziada kwa kazi hiyo. Lakini tegemea kwa mwanzo kabisa mpaka mwezi wa 10 mwaka jana hali kabisa ilikuwa ni nzuri yani.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.